Ya, lilikuwa ni shambulizi la haraka shambulizi la kushtukiza, moja kati ya mashambulizi ya hatari ambayo Taifa Stars walikuwa wanayafanya, na ilikuwa ni nafasi ambayo Burkina Faso kama wangeweza kuwa na utulivu katika eneo la 18, basi hata Taifa Stars wao kupata ushindi wa magoli 2-0 isingekuwa ni rahisi, lakini bado asilimia za Taifa Stars kushinda mchezo huu zilikuwa ni za kiwango cha hali ya juu. Sasa tukio la Mzize kuangushwa lile ni tukio ambalo lina matokeo mawili mwishoni. Tokeo la kwanza ni mpira kuwa nyavuni, kwa sababu 1-2 ya haraka haraka namna ile, cha kwanza beki hawezi kuwa na room ya kufikiria kwa haraka haraka na mzuiaji mshambuliaji anayepokea pasi na apige.
Pengine inawezekana ilisaidia Mudathiri kucheza na Mzize kwenye club, hivyo akawa anajua mikimbio yake, ikawa rahisi kucheza zile 1-2, inawezekana.
Yes, ni chemistry, yani chemistry waliokuwa nayo kwenye klabu zao, klabu yao imekuwa sasa imesafirishwa hadi kwenye timu ya taifa. Kilikuwa ni kitu bora sana kutokea kwa maeneo yale. Sasa nimezungumza tokeo la kwanza ambalo ilitakiwa ilingane kwamba mpira uko wavuni, kwa maana Mzize aliyopokea pasi aweze kufunga, kwa sababu ni maeneo hayo hayo ambayo Mzize ametuonesha sana ubora wake. Akiwa anapokea mpira, akiwa anakimbia bila kuutuliza, first time anavyoushuti ule mpira ana tabia anauburuza chini, wala hatumiagi nguvu nyingi, anauburuza chini, mpira unaenda wavuni. Kwa maana yake kama beki asingecheza rafu, bado Mzize angeweza kufunga lile bao. Lakini pia tukio la namna ile ama zile wantuza namna hiyo, ni ngumu sana beki asiweze kucheza rafu pale, yaani lazima tutatokea.